Ifahamu kuhusu roho ya imani. Nimesema kwamba kwenye Biblia imani imezungumzwa kwa namna kuu mbili. Namna ya kwanza, imani imezungumzwa kama neno la imani, lakini pia imani imezungumzwa kama roho wa imani. Na ili uweze kufanikiwa, ili uweze kupiga hatua kwenye maisha yako, unapaswa ujue kuyatofautisha haya maneno mawili, lakini pia unapaswa ujue namna ya kuyatumia haya maneno mawili. Ujue namna ya kutumia maneno ya imani, lakini pia ujue namna ya kutumia roho ya imani ili uweze kupata matokeo, ili uweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 10 na ule mstari wa 8, Warumi 10 mstari wa 8 anasema hivi: lakini yanenaje lile neno li karibu nawe? Anasema katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani lile neno la imani lihubirilo. Yaani lile neno la imani lihubirilo. Kumbe sasa neno la imani huwa linahubiriwa. Namna ya kuipokea, namna ya kupokea neno la imani, namna ya kwanza ni kuhubiriwa. Namna kama ninavyokuhubiria sasa hivi, wewe unapokea neno la imani. Lakini pia namna nyingine ni kwa kusoma vitabu au maandiko. Wewe ambaye unasoma Biblia unasoma neno la imani. Wewe ambaye unasoma vitabu unasoma maneno ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja kati ya kazi ya neno la imani, neno la imani litakupa kujua taarifa fulani. Neno la imani linakuja na taarifa fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Warumi 10:17 anasema hivi, basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno. Basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa kuna imani ambayo chanzo chake ni kusikia neno. Hii imani ndo inaitwa neno la imani. Ukisikia imani ambayo inatokana na neno fulani, hiyo inaitwa imani ya neno. Haleluya. Okay, na ukisikia na kusikia na kusikia, moja kati ya kitu ambacho kinajengeka ndani yako ni imani kutokea kwenye yale maneno ambayo umeyasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma pia kwenye Wakorinto wa pili, ukisoma kwenye Wakorinto wa pili ile sura ya 4 mstari wa 13 anasema hivi, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani. Unasikia maneno yalivyo matamu. Anasema lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini kwa sababu hiyo nalinena, sisi nasi twaamini kwa sababu hiyo twalinena. Bwana asifiwe sana. Kumbe sasa roho ya imani atakuwezesha wewe kuzungumza. Roho ya imani atakuwezesha kusema maneno fulani fulani. Ukumbuke nimesema kwamba maneno ya imani yanakupa taarifa, yanakupa taarifa au yanakusaidia kujua ni nini Mungu amesema kwenye neno lake, ni ahadi gani ambazo Mungu ameziweka kwenye neno lake. Na ukumbuke kuna mtu anajua kabisa kuna ahadi fulani Mungu ameziweka, Mungu amesema kwenye neno lake utakuwa kichwa wala hautakuwa chini, hautakuwa mkia. Lakini mpaka sasa kuna mtu ni mkia, na wakati anajua imeandikwa na anajua kabisa imeandikwa mtakuwa vichwa na hamtakuwa mikia. Kuna mtu anajua kabisa imeandikwa hautakopa bali utakopesha, lakini mpaka sasa yamkini na wewe unanisikiliza au unanitizama una madeni mengi sana. Kwa wewe una maneno ya imani lakini hauna roho ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya imani ndo ambayo itakuwezesha wewe kujua ni namna gani ufanye ili usikope, ni namna gani ufanye ili uweze kuwa juu tu usiwe chini. Ukiishia tu kwenye maneno ya imani, wewe hautaweza kufanikiwa, wewe hautaweza kupiga hatua. Je, haujai kuona mtu amesoma vitabu vingi vya mafanikio lakini bado hajafanikiwa? Je, haujai kuona mchungaji amesoma vitabu vingi sana vya ukuaji wa kanisa lakini mpaka dakika hii kanisa lake halijakuwa? Hivi unafikiria kwamba hana maarifa? Si kwamba hana maarifa ya kutosha, ila tu amekoswa nguvu, amekoswa nguvu ya kumwezesha kuchukua hatua kutokea kwenye kile kitu ambacho amekisoma, kutokea kwenye kile kitu ambacho amekipokea. Amekoswa nguvu ya kumuinua akachukua hatua. Hii nguvu ndo inaitwa roho ya imani. Ndo maana ukisoma kwenye kitabu cha Ezekiel ile sura ya 2 na ule mstari wa 2, Ezekiel anasema kwamba naye aliposema nami roho ikaniingia, ikaniamsha. Haleluya. Kwa roho ya imani ikikuingia ndani yako, moja kati ya jambo litakalofanyika ni wewe kusimama na ukachukua hatua. Ukiona hauwezi kuchukua hatua, wewe si kwamba hauna maarifa ya kutosha, hapana. Wewe hauna roho ya imani ambayo itakusaidia uchukue hatua kutokea kwenye kile kitu ambacho unakijua. Unapaswa usome neno la imani, kutokea kwenye hilo neno la imani ulitafakari, ulitafakari mpaka ukutane na sauti ya Mungu, na nyuma ya hiyo sauti ya Mungu ndipo ambapo utakutana, ndipo ambapo kuna roho ya imani ambayo ikiingia ndani yako unachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma neno, usishie tu kusoma neno. Ni bora ukasoma mstari mmoja, kutokea kwenye huo mstari mmoja ukapata kitu ambacho kikageuza maisha yako, kuliko kusoma peji mbili, peji tatu, alafu usifanane hata na nukta moja ya andiko. Sijui kama umenielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo roho ya imani itakuwezesha wewe kuongea kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Utaongea tofauti na wanadamu wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndani yako una roho ya imani. Waraka wa pili wa Korinto ile sura ya 4 na mstari wa 13 anasema, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, na aliamini kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini kwa sababu hiyo twalinena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hii roho ya imani, moja kati ya jambo ambalo itakuja kukuwezesha ni wewe kuzungumza. Kuna mtu anazungumza maneno ya imani na kuna mtu anazungumza, ukimsikiliza hata kama ni mhubiri wa Injili, hata kama ni mhubiri wa Injili, unasikia kabisa hakuna hata chembe ya imani ndani yake, hakuna hata kiimani hata cha kutafuta ndani yake. Ndio ile nilishawahi kuona kuna baadhi ya imani fulani fulani wakishamaliza kuombea watu, Bwana Yesu asifiwe sana, wakishamaliza kuombea watu wanasema njoni, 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 wanakusanyika, wanakusanyika, tunaanza kukemea roho za malipizi, roho za malipizi. Watu wa Mungu wanaanza kukemea roho za malipizi. Yaani ukiwatizama watu unaona kabisa hawana imani hata kidogo. Wanajua kabisa imeandikwa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Wanajua kabisa imeandikwa hivyo, lakini wanang'ang'ana roho za malipizi, roho za malipizi. Nani akuhukumu wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani pepo lije likuhukumu, pepo ambalo umelitoa lije likuhukumu. Mbona Yesu alitoa mapepo kwa yule kichaa yakatoka, hayakumhukumu? Mbona hatukuona yeye anaomba maombi ya sijui azuie roho za malipizi? Kwa kuna maneno ambayo ukiyasikia unaona hakuna imani humu, hakuna imani. Au ndo ile mtu analetewa mgonjwa, yani analetewa mgonjwa anaanza baba, anaanza kuomba kwanza rehema, anaanza kuomba rehema, maombi ya rehema, anaomba toba, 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 toba lisali moja, afu ndo baadaye aje amuombe mtu. We, si mtu atakufa wewe, mtu atakufa. Yaani hauna imani. Hii roho ya imani itakupa kuwa na mawazo ya tofauti na watu wa kawaida. Ndio maana sasa mazungumzo ya mtu mwenye imani katikati ya watu wasiokuwa na imani anaonekana kama kichaa, anaonekana kama mwehu. Roho ya imani ikiwa ndani yako, ndio ile unaweza ukaona gari hapa, yani gari hapa, gari hapa, ukasema hii gari haiwezi nigonga. Bwana asifiwe sana. Simaanishi kwamba eti ile ya makusudi, labda unavuka barabara bahati mbaya ukaona gari inakuja kwa spidi. Mtu mwenye imani, mtu mwenye roho ya imani hataweza kutetereka, hataweza kutetereka tena. Ndio ile anaweza kusema siwezi kufa hata kwa bahati mbaya. Huyu ndio mtu mwenye roho ya imani. Yaani mtu asiyekuwa na roho ya imani unaweza ukamkuta ni Mkristo, ni mlokole, eti na yeye anaogopa wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaogopa wachawi, akilala anakabwa. We! Unaanzaje kukabwa na yaani mchawi anakukaba hivi? Una akili timamu wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Una akili timamu? Yaani unalala unanigwa, unalala unaota unazini ndotoni. Mkristo? Ha, ha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu mwenye roho ya imani anakuwa na mazungumzo ya namna ya tofauti na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani utamsikiliza, yaani ukitaka ugundue kwamba huyu ana roho ya imani au hana roho ya imani, msubirie tu wakati akiwa kwenye changamoto, ndo utajua huyu ana roho ya imani au hana roho ya imani. Akiwa katikati ya magumu, utaanza kumsikia Mkristo, Mungu ameniacha. Tena ndo ila wakati mwingine anaanza kuimba zile nyimbo za uko wapi Mungu wa Elia.
Yaani anamtafuta Mungu ajui yuko wapi, wakati anasahau Kristo yu hai ndani yangu. Anaanza kutafuta nyimbo za kumfariji. Bwana shuka, shuka Bwana, shuka Bwana. Ashuke wakati yuko ndani yako. Yaani Bwana unaye ndani ashuke kwa sababu ya vigumu fulani ambavyo umekutana navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inatakiwa ifikie hatua yani uwe na roho ya imani. Achana tabia za kifarisayo, tabia za kung'ang'ana na maandiko. Una maandiko wa Korinto, wa Rumi, wa Galatia, wa Efeso, alafu haufanani hata na kinukta cha Waefeso, haufanani hata na kiselusi cha hiyo Warumi ambayo unaimba unaimba unaimba. Soma neno moja, kutokea kwenye hilo neno moja liweze kugeuza maisha yako jumla, kwa sababu neno ambalo, yani si kwamba eti, yani neno ambalo litakuja kukutoa kwenye maisha sio peji nzima ya maneno. Yesu anasema kwamba nami huwa nalituma neno langu ili likamtoe. Kwa Mungu anatuma neno moja tu ambalo lije likutoe kwenye maisha yako ili liweze kukuinua. Hauhitaji maneno mengi, neno la Mungu moja tu linatosha kukutoa wewe kwenye maisha. Linaweza likakutoa kwenye changamoto hiyo ambayo unaipitia. Kwa walau ukasoma neno moja likakufaidisha kuliko kusoma maneno mengi na usifanane hata na neno moja. Na njia mojawapo ambayo itaweza kukusaidia kuipata hii roho ya imani ni kusoma neno la Mungu, kusoma hilo neno la imani, alafu unapaswa kutumia hilo neno la imani kutafuta roho ya imani kutoka kwenye hilo neno la imani. Utawezaje? Soma alafu anza kutafakari. Unapoanza kutafakari neno la Mungu, itafikia hatua utaanza kusikia sauti kutoka kwenye lile neno. Itafikia hatua utaanza kusikia sauti na kuingia ndani, sauti na kuingia kwenye zile sauti ambazo unazipokea kutoka kwenye lile neno ambalo umelisoma, kwenye lile neno ambalo umelipokea, na kuhakikishia ile sauti inakuja na roho ya imani ndani yako, alafu inakupa nguvu ya kusimama na ukachukua hatua. Sema sasa, tatizo lako ni kwamba wewe ukisoma unakimbia. Yani unasoma kwa kukimbizana, au wakati mwingine unasoma kama gazeti, au wakati mwingine unasoma kama story. Ukilichukulia neno la Mungu kama story, litabakia kuwa story kwenye maisha yako. Ukilichukulia neno la Mungu kama maandiko, litabakia kuwa andiko kwenye maisha yako na halitaweza kukusaidia. Chukulia neno la Mungu kama neno la Mungu, kutokea kwenye hilo neno, kwa kuwa ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndani ya neno la Mungu kuna sauti ya Mungu, na nyuma ya sauti ya Mungu kuna roho ya Mungu ambayo ikikuingia, hakika lazima utasimama na utachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, unapitia changamoto fulani, aidha labda ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma neno. Baada ya kusoma neno, kaa na lile neno, tafakari, Mungu, nifanyeje ili niweze kupiga hatua? Nifanyeje ili niweze kuondokana na hii changamoto ya madeni? Nifanyeje ili niweze kutoka? Unapokuwa unatamani kujua, lazima utakutana na mawazo, fanya kitu fulani. Lazima Mungu atasema na wewe. Neno la imani litakutofautisha na watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema kwamba mtu mwenye roho ya imani mara nyingi huonekana kama kichaa mbele ya watu wasiokuwa na imani. Ni mtu ambaye haendeshwi na mazingira, haendeshwi na nyakati, haendeshwi na hali ya hewa. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kuona maji katikati ya mwamba. Ni mtu ambaye anaweza akaona njia katikati ya sehemu ambayo hakuna njia. Katikati ya ukuta, mtu mwenye roho ya imani anaona njia, anaona upenyo. Ni mtu ambaye hazuiliki na chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndo mtu mwenye roho ya imani. Ukiona wewe unazuilika, wewe hauna imani ndani yako, hauna roho ya imani, hata kama una maandiko ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, ukisoma kwenye Wakorinto wa pili ile sura ya 3, Wakorinto wa pili ile sura ya 3 na ule mstari wa 6 anasema hivi: naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho. Kwa maana andiko huua, bali Roho huuisha. Andiko huua. Hivi unajua andiko linaweza likakuua? Andiko linaweza andiko, hayo maneno ya Mungu, hayo maneno ya Mungu, yanazungumzia neno la Mungu hilo. Hivi unajua linaweza likakuua?
Hivi unajua linaweza likakufanya ukamwacha Mungu hilo neno. Kwa nini? Unaposoma, kuna watu wanasoma neno, wanaisha tu kusoma yale maneno alafu wanataka faida, yani wanataka waone matokeo makubwa kwenye maisha yao. Yaani baada tu ya kusoma anataka aanze kufanya miujiza, aanze kuombea wagonjwa anapona. Yaani baada ya kusoma tu neno, anakurupuka tu na neno, yani anasoma kama gazeti afu anakurupuka nalo eti imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hilo neno hilo linaweza likakuua. Kwa nini? Inafikia hatua mtu amesoma tu neno alafu anasubiria apate matokeo, alafu hakuna matokeo yote ambayo anayapata. Ndio ile inafikia hatua anza kusema Mungu hayupo. Kama maandiko nimesoma lakini sijaona. Yaani mimi kama nikusali, nimesali sana, sijaona matokeo. Mimi nimesali kabla yako, lakini kwenye huko kusali hakuna faida yoyote ambayo aliipata. Yaani alikuwa anasali sali tu, anasali sali tu. Kama ni kusoma maandiko, anasoma soma tu maandiko na hajawahi kuona faida yoyote kutokea kwenye maandiko ambayo alishawahi kuyasoma. Haleluya. Na tena inafikia hatua haamini kama Mungu yupo kwa sababu hajawahi kuona faida. Ni mtu ambaye ana maandiko. Kwa tafuta roho ambayo iko nyuma ya hilo andiko, ndio utaweza kupiga hatua, ndio utaweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, kwenye Biblia kuna masuluhisho ya kila changamoto, ya kila tatizo. Lakini sasa hiyo Biblia ukichukua madeni yako ukaandika kwenye karatasi, mimi nadaiwa na fulani, mimi nadaiwa na fulani, Baba ninaomba unisaidie. Ukachukua ile madeni ukayaandika, ukayaweka katikati ya Biblia, hakuna namna itatokea madeni yakaisha. Ila maandiko yanasema kwamba naye neno akawa mwili nasi tukauona utukufu. Kwa ili hilo neno likutoe kwenye madeni, linatakiwa ligeuke liwe mwili, ndio litaweza kukutoa kwenye madeni. Kwa hilo neno halitaweza kukutoa kwenye madeni kama halijageuka kuwa mwili. Bwana asifiwe sana. Linatakiwa ligeuke kuwa mwili, watu wauone utukufu. Litageukaje kuwa mwili? Anasema naye neno akawa mwili. Anaposema naye neno akawa mwili, maana yake lazima ulipitishe kwenye mchakato fulani. Ili neno likupe matokeo, kwanza unatakiwa ulipitishe kwenye mchakato. Unapolipitisha kwenye mchakato, ndipo neno linageuka kutoka kuwa andiko, kutoka kuwa neno, linakuja linakuwa mwili. Na neno ambalo halijawa mwili haliwezi likakupa matokeo. Hauwezi ukaona faida ya neno ambalo halijageuka kuwa mwili kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa ili neno liwe mwili, lazima ulitafakari, lazima ukae nalo, utafakari. Baba, nifanyeje? Uliombee, utafakari, unaomba, unatafakari, unaomba. Unapofanya hivyo, neno linageuka kutoka kuwa neno, linakuja linakuwa mwili. Ukitokeza tu ukamwombea mtu anapona, unasema vitu vinatokea, kwa sababu kuna neno ambalo limegeuka limekuwa mwili. Kwa kuwa limekuwa mwili, ukisema neno limesema. Ukimwombea mgonjwa neno ukikutana na mgonjwa kumponya, lile neno linajitokeza kumponya. Bwana asifiwe sana. Ukifanya biashara, usishie tu kusema fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu, utukufu wa mwisho wa nyumba hii ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Alafu unaishia tu hapo. Ukishia tu hapo hauwezi ukapata matokeo. Ukishia tu hapo hauwezi ukafanikiwa. Inatakiwa ulichukue hilo neno, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana, utukufu wa mwisho wa nyumba hii ni mkuu sana kuliko ule wa kwanza. Unaanza unaliombea lile neno, unaliombea, unatafakari, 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 unatafakari. Kwenye kutafakari neno la Mungu, ninakuhakikishia ndiko ambako wewe utakutana na sauti ya Mungu, na nyuma ya hiyo sauti ya Mungu ndiko ambako wewe utakutana na roho ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya imani utaipokea pale tu wewe utaisikia sauti ya Mungu. Okay, ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema kwamba basi, anasema basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakiteketei. Sikia sasa.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa ninalenga ule mstari wa 3. Kwenye mstari wa 3 anasema hivi, Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na kwa sababu kijiti kinawaka moto hakiteketei. Yamkini pale jangwani kuna watu walipita pale wakaona kuna kijiti kinawaka moto, lakini hawakuweza kutafakari, hawakuwa na muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapita. Yamkini hata ungekuwa na wewe pia ungeona kijiti kinawaka moto na hakiteketei, kwa sababu umezoea kupuza, kwa sababu una tabia ya kupuza. Ungepuza, ni kijiti tu, yamkini kuna mtu amewasha alafu ameondoka, ukaondoka, kumbe ukapishana na muujiza. Lakini mwenzio Musa baada ya kuona akasema, mimi siwezi kuondoka, nitageuka nione ni nini ambacho kinasababisha hiki kijiti hakiteketei, ni nini ambacho kinasababisha hiki kichaka kinawaka moto ndio, lakini hakiteketei. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja uone. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame. Oh, unaweza ukasema kwa namna nyingine, Mungu alipoona uko makini kutafakari neno lake. Maana yake Musa alikuwa anatafakari, na alipokuwa anatafakari, oh, Mungu alifurahi. Akasema Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema mimi hapa. Kwa Mungu anapoona unalitafakari neno lake, Bwana Yesu asifiwe sana, utaanza kusikia sauti inakuita kutoka kwenye hilo neno ambalo unalisoma. Yaani utaanza kuliona hilo neno linaanza kukuita, utaanza kuisikia sauti ya Mungu kutokea kwenye hilo neno ambalo unasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia leo anza kutafakari neno la Mungu. Unapokuwa unatafakari neno la Mungu, utaanza kuisikia sauti ya Mungu ikikuita kutokea kwenye hilo neno ambalo unalisomaga. Unasomaga neno hauoni likikuita. Bwana asifiwe sana. Ila leo anza kusoma neno kwa kulitafakari, utaanza kuisikia sauti ya Mungu kutokea kwenye hayo maneno ambayo unayasoma, na baada ya hapo utashangaa shauku inaamka ndani yako ya kuchukua hatua kufanya jambo fulani. Utaanza kusikia una nguvu ya kusimama wewe ukachukua hatua kuliendea jambo fulani ambalo lilikuwa limekushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa unatafakari neno la Mungu, utakutana na sauti ya Mungu ambayo inayafanya yale yasiyowezekana. Wewe hautaweza kufanya yale yasiyowezekana endapo usipolipa muda neno la Mungu kwa kulitafakari. Mungu anapoona wewe umelipa muda neno lake kwa kulitafakari, I say, lazima Mungu anajivunia mtu kama wewe, lazima Mungu atasema na mtu kama wewe, lazima Mungu atawekeza nguvu kubwa kwa mtu kama wewe, kwa sababu wengi wetu huwa tunasoma kama gazeti. Sasa Mungu akikutana na mtu mmoja mwenye akili nzuri kama hivi, unadhani anaweza akakuacha? Unafikiria pale jangwani hawakuwa wengi ambao wanapita kuchunga pale pale? Walikuwa wanapita wanachunga maeneo yale yale. Yamkini hata kuna mtu alipita, mimi ninaamini kuna mtu alipita na aliona kijiti kinawaka moto. Hakuwa na namna, wala hata akufikiria eti kwamba basi ngoja nisubirie subirie labda nione. Lakini mwenzio Musa anasema Musa akasema imeandikwa, fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Ebu nitatafakari ni Mungu kwa nini alisema hivi? Ni kwa nini? Unapoanza kusema kwa nini, ndipo Mungu anakuja anasema kwa sababu. Sasa kwenye hiyo kwa sababu ya Mungu ndiko ambako kuna nguvu ya kufanikiwa, ndiko ambako kuna uwezesho wa kupiga hatua, ndiko ambako wewe ndiko ambako utakutana na uwezesho ambao utainuka ndani yako wa kufanya yale yasiyowezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie sasa, hiyo Biblia ambayo unaisoma wewe na haupati matokeo, ndo Biblia ambayo anaisoma Benny Hinn, ndo Biblia ambayo anaisoma David Oyedepo, ndo Biblia ambazo wanasoma watu wengi ambao unawaona wana matokeo, wanafanikiwa. Ni kupitia kwenye hiyo hiyo Biblia ambayo wewe unaisoma na unaichukulia kawaida. Na kwa kuwa unaichukulia kawaida, na yenyewe inakuchukulia kawaida. Neno la Mungu unalichukulia kama neno la Mungu, na lenyewe linabakia kama neno la Mungu.
Neno la Mungu unalichukulia kama andiko na lenye linabakia kuwa kama andiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu jinsi unavyoliona ndivyo ambavyo litakuwa kwenye maisha yako. Sijui kama umenielewa. Neno la Mungu litakuwa jinsi ambavyo wewe utaliona. Namna unavyoliona neno ndivyo ambavyo neno litabakia. Ukiliona kama story litabakia kama story. Ukiliona kama neno la Mungu litabakia kama neno la Mungu kwenye maisha yako. Na likiwa neno la Mungu, nimesema kwamba nyuma ya neno la Mungu kuna sauti ya Mungu, na nyuma ya sauti ya Mungu lazima kutakuwa na roho wa Mungu. Huyu roho wa Mungu ndo anaitwa roho wa imani. Na soma neno la imani, kutokea kwenye hilo neno la imani hakikisha unaisikia sauti ya Mungu kutoka kwenye hilo neno la imani ambalo umesoma, na kutokea kwenye sauti ya Mungu, nyuma ya hiyo sauti lazima kunakuwa na roho wa imani. Narudia tena, Ezekieli 2:2 anasema, hebu ngoja tusome kidogo. Maraba disco oria. Ezekieli sura ya 2 na ule mstari wa 2 anasema kwamba naye aliposema nami, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema roho ikaniingia, ikaniingia. Naye aliposema nami roho ikaniingia. Aho, baada ya kumuingia ikanisimamisha. Kumbe sasa wewe utasimama baada ya kuingiwa na roho. Ndo maana pia hata wale ambao wanatizama picha za uchi, ndo maana pia hata wale ambao wanazini, haitokei tu wanaenda kuzini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitokei tu wanaenda kuzini. Lazima kwanza roho ya kipepo imuingie. Baada ya kuingiwa roho fulani, baada ya kuingiwa na roho fulani, ndipo ambapo atachukua hatua ya yeye kutoka aenda akatafute mtu wa kuzini naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu hajaenda kuzini kama bado hajaingiwa na roho ya uzinzi. Roho ya uzinzi ikimuingia mtu, ndo huyu mtu anasimama, anaenda kuchukua hatua ya kwenda kuzini baada ya kuingiwa na roho ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unataka mambo ya kimungu yani yatokee tu kabla hujaingiwa na roho ya kimungu. Na mambo ya kimungu pia ndo hivyo hivyo, yani kama ambavyo unaingiwa na roho ya uzinzi unaenda kuzini, ndivyo ambavyo ukiingiwa na roho ya imani ikishaingia ndani yako inakusimamisha. Ikishakusimamisha inakupa kupiga hatua ya imani. Kama ambavyo kuna mwingine akiingiwa na roho ya uzinzi anapiga hatua ya kwenda kuzini, anapiga hatua ya uzinzi, na utapiga hatua ya imani. Unapopiga hatua ya imani, huko ndiko kuna mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio ya Musa yalikuwa kwenye kuisikia ile sauti ya Mungu. Baada ya Musa kuisikia sauti ya Mungu, ndipo ambapo huduma yake ikaenda kufanikiwa, ndipo ambapo huduma yake ikaenda kustawi. Mwanzoni Musa huyu alikuwa Misri kule, akashindwa, akakimbia kule. Kuna maeneo ambayo mwanzoni ulienda kwa akili zako ukashindwa, ila baadaye ukirudi ukatafuta kwenye neno, ukatafuta kwenye neno la Mungu, ukasema mimi na neno la Mungu hadi nikutane na roho wa imani, hadi nikutane na sauti ya Mungu. Maana hiyo sauti ya Mungu nyuma yake si ndio kuna roho ya imani. Ukishakutana nayo na kuhakikishia utalirudia lile jambo lile lile mwanzoni ambalo umeenda kwa akili zako umeshindwa, ukilirudia kwa sauti ya Mungu ambayo nyuma yake ina roho ya imani, utashangaa yanaenda sawa. Ndo ile utaanza kujua Mungu ndo Mungu ambaye anafanya yasiyowezekana yakawezekana. Ndo Mungu ambaye anaweza akageuza tumbo lenye utasa likawa na uwezo wa kuchukua mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndo Mungu ambaye anaweza kugeuza, anaweza kufanya watu wasiokuwa na vigezo wakawa na vigezo. Ndo utajua kwamba Mungu ndo Mungu ambaye anaweza akawaheshimisha watu ambao hawajawahi hata kuheshimiwa hata sijui niseme na nani. Bwana asifiwe sana. Baada ya wewe kutafuta kujua kutokea kwenye neno lake, ndipo ambapo utakutana na miujiza ya Mungu. Hauwezi ukakutana na muujiza wowote kama haujawahi kutafuta kwenye neno la Mungu. Tafuta, tafuta, usiwe na haraka, tafuta. Labda nikwambie, Kama hauna muda wa kutafakari neno la Mungu, ni heri usisome tu, kafanye tu kazi nyingine. Soma wala upata muda wa kutafakari, ndo upate cha kwako cha kukusaidia. Unaposoma kitabu cha mtu yoyote, soma alafu tafuta cha kwako kutokea kwenye hicho kitabu ambacho umekisoma. Unaposikiliza mahubiri yoyote, sikiliza alafu mwambie Mungu akupe cha kwako kutoka kwenye hicho ulichokisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokopi notes za mtu sijui Facebook, zikopi alafu kutokea kwenye zile notes tafuta cha kwako kutokea kwenye hicho cha huyo mtu. Lakini ukikopi na kupesti hautaweza kukutana na matokeo yoyote. Si umekopi cha mtu, umekopi cha mtu, sio cha kwako. Kila mtu ana kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili ustawi, ili ufanikiwe, lazima ukae kwenye kusudi lako. Usipokaa kwenye kusudi lako ukakaa kwenye kusudi la mwingine, hautaweza kufanikiwa, kwa sababu kila ambaye yuko kwenye kusudi lake ana nguvu ya kufanya kwa ubora zaidi, tofauti na mtu mwingine. Wewe hautaweza, yani wewe hautaweza kujifananisha na mimi, na mimi sitaweza kujifananisha na wewe. Na hata kama nikiforce kufanana na wewe, yani nitakuwa na, yani nitaenda kwa shida sana. Kwa mfano, samaki akitaka ajifananishe na ndege, atapitia wakati mgumu sana, ingawa anaweza akajipiga piga akapaa, anaweza akapaa kidogo, lakini asifike sehemu. Au ndege akitaka ajifananishe na samaki, akiingia ziwani na kuhakikishia huyu ndege hata nusu saa ilipita atakuwa ameshakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe pia, yani ukisoma neno, chukua hilo neno, litoe kutoka kuwa neno la Ayubu, ligeuke liwe neno lako. Likiwa neno lako ndipo ambapo utaweza kufanikiwa. Lichukue hilo neno, mtoe Mathayo kutokea kwenye hilo neno la Mathayo, ligeuze ukutane na neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo ambapo utaweza kufanikiwa. Hapo ndipo ambapo utaweza kumfurahia hata Mungu. Hautakujaga kumfurahia Mungu kama ukiona Yakobo, yaani unasoma Yakobo, naona Musa alikuwa akichunga, namuona sijui fulani. Ukiwa unawaona watu kwenye neno la Mungu, na kuhakikishia utaendelea kuwaona watu, utazidi kuwaona watu na watazidi na watakuwa tu watu hivyo hivyo jinsi ambavyo unawaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kufanikiwa wewe kama wewe, unapaswa tumia hilo neno la Yakobo, hilo neno la Mathayo, ujipate wewe kutokea kwenye hilo neno. Lazima utafanikiwa, lazima utapiga hatua. Tukutane kwenye sehemu inayofuata. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya neno hili na asante kwa ajili ya neno ambalo umeliachilia juu yetu. Bwana Yesu ninakushukuru, Bwana Yesu ninakutukuza katika jina